You okay? No, no, he's not.
To the aircraft, please. Aircraft. To your right. Leave room for the fire truck. Watch out for the fire truck. Everybody, remain calm. Fire's here. Fire's here. Everybody head towards the west, east side of the runway, please. East side of the runway.
Mwana Sawasawa Digital, hope uko poa kabisa, and I think leo ni kama sio mara ya nne, mara ya tano naweza kukupatia habari kuhusiana na ajali ya ndege. E bana, kwa kipindi hiki kumekuwa kuna ajali nyingi sana za ndege ambazo zimekuwa zikitokea, na ajali hizi zinakuwa zinaweza kusababisha maafa makubwa, matatizo makubwa, vifo vinaweza kutokea kutokana na ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Na sasa hivi tena kuna ajali ya ndege ambayo pia imeweza kuripotiwa, ni noma sana. E bana, tuwe makini kabisa kutokana na the way ambavyo tumekuwa tukisafiri na usafiri wetu ambao tumekuwa tukiutumia, ambapo hapa sasa niko na taarifa ya kuhusiana na hii ndege ambayo ilikuwa na abiria 176 pamoja na wahudumu sita, ambao sasa abiria wa American Airlines flight hiyo ndege ya imeandikwa ni 3023 ambao wameweza kuokolewa salama kabisa mara baada ya hitilafu ya magurudumu katika wakati wa kuruka uwanja wa ndege wa Denver. Safari ilikuwa kuelekea Miami. Abiria wote 173 pamoja na wahudumu sita waliokolewa salama na mmoja aliweza kujeruhiwa kidogo. So mara baada ya ajali hiyo kuweza kutokea, ikaweza kusababisha baadhi ya mtu mmoja kuwa ameweza kujeruhiwa, lakini pia abiria wote 173 pamoja na wahudumu sita wote wameweza kutoka salama. Kwenye video clip hapo ambayo nimekuwekea pia unaweza ukaona the way ambavyo ndege hiyo ilikuwa inatoa moshi mkubwa sana, na endapo angeendelea kuchelewa pale ile ndege ingeweza kulipuka. Wakaweza kutumia pale yale madude, tunaweza tukasema kuna madude fulani unaweza kwa mapuliza ikijaa upepo hivi nini, ndio watu wakawa wanashuka pale, wanateleza kushuka chini ili mradi tu kuweza kuokoa maisha yao. Ikumbuke kwamba kuna Air India imeweza kuua watu wengi sana, takribani watu walikuwa ni 242 waliweza kufariki mle, akaweza kupona mtu mmoja. Juzi kati tu hapa nimekupatia ajali ya ndege ya kijeshi, leo tena ndio hivyo tena ajali ya ndege. Kwa ndege hii ilikuwa inaenda kule Miami, lakini pia ilikuwa na abiria 173 pamoja na wahudumu sita, lakini wote wametoka salama na mtu mmoja tu ameweza kujeruhiwa. Hasa yapi maoni yako kuhusiana na hiki? Una kitu gani cha kuweza kushauri hasa kwenye masuala mazima ya usafiri, vyombo watu waweze kuviangalia kabla ya kuweza kuondoka, kwa sababu kama hii chanzo nasema kwamba ni magurudumu yalikuwa yaliweza kufeli kabla tu hata ndege hiyo haijaweza kuruka kuweza kufika mbali, ikaweza kufuata hitilafu hiyo na kuweza kuanza kutoa moshi mpaka sasa hivi ndio hizo habari kwamba watu wote wameweza kuwa salama kabisa na mtu mmoja tu ameweza kujeruhiwa. So najua atakuwa sawa kabisa na kila kitu kitakuwa poa zaidi. Endelea kutufuatia sisi kama Sawasawa Digital, drop comment yako hapo, lakini pia kwenye uwanja wako wa Instagram, kule Facebook, kule X, pale YouTube, subscribe channel yetu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa nyingi zaidi kutokea hapa Sawasawa Digital.